Gilly Bonny Online TV.
Niambie nini kimetokea? Mwenyekiti njoo hapa, nini kimetokea?
Kilichotokea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba baada ya wao mabwana kutuhamasisha tukawa tunachangisha fedha za
Uliwahamasisha kwa kupitia taasisi gani?
taasisi ya United Missionary Foundation, wakisema kwamba wao ni shirika la dini, yani interdenominational organization ambayo
Wakisemaje? Interdenominational, sio? Kwa hiyo ambao
haitengamani na serikali, ni shirika linalojitegemea lakini linatoa misaada. Baada ya kuja hapa sasa, wakawa wakatuambia kwamba kama mnahitaji msaada wa chakula toe shilingi 2,000 kwa ajili ya kuchangia kwa ajili ya kutengeneza.
aliyekuja hapa ni nani?
Nafikiri
Ni wewe ulikuja, sio?
Ndio, na mimi nilikuwa
Ulikuja kuhamasisha kuhusu nini?
tulihamasisha kuhusu watu wajiunge na shirika United Missionary Foundation Tanzania, ndio,
Shirika gani? Tanzania. Ili wafanye nini?
ili wajengewe.
Wajengewe nini?
Kwanza wanaajiriwa wakitoa 85,550 wanapata ajira
Kwa hiyo wananchi wangapi hapa walitoa hiyo pesa na wakaajiriwa?
kwa
Wewe ulitoa hiyo pesa ukapata ajira wapi?
sijaajiriwa wala walichukua hiyo 85 wakisema kwamba ni kwa ajili ya kitambulisho cha kazi, uniform na fee, lakini hakuna chochote kilicho.
Pesa aliyechukua ni wewe, sio?
pamoja na maimara wengine.
Lakini aliyechukua pesa ya huyu ni wewe, sio? Wakisema mtaajiriwa, alafu
Sharti ni kwamba na wewe utafute watu 10
mtafute.
ambao watatoa 85,550. Alafu kwenye hiyo ajira hawakuajiriwa.
Wewe unajua mimi najua kwamba mmechukua 22,000 kwa kila mchungaji.
Ndiyo.
Wachungaji wangapi mmechukua pesa zao?
Sisi tuna wachungaji kama 20 na
Bana, mmechukua pesa wachungaji wangapi?
Kilimanjaro zaidi ya karibia wachungaji 800.
Hapana.
Alafu mheshimiwa, ngoja nikwambie kitu.
Haya, unasema?
Mimi ni mchungaji mheshimiwa.
Ngoja basi. Na mliwaambia wachungaji mkichukua pesa mnaenda kuwajengea makanisa, sio?
Ndiyo.
Na mnawapa milioni 50 wa vijijini, sio?
Na mjini 75.
75. Nitajieni mchungaji mmoja mliompa hiyo pesa.
Hatujafanya. Tuko kwenye process.
Mmechukua pesa toka lini wewe?
Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 12 2019.
Alafu mmechukua 22,000, hamjawahi kujenga kanisa hata moja. Mnawatapeli wachungaji, watu wa Mungu na ninyi.
Ninaomba unisikilize mheshimiwa. Mimi ni mchungaji, nasema kweli. Nasema kweli kwamba na mimi pia nilitoa 85,000 zangu na nikatoa 22,000 zangu
Za 80 za nini?
za kujiunga ili nipewe kazi na nipewe uniform, job card pamoja na usajili.
Na watu 10 leo waleta.
Na watu 10 nimeleta.
Ehe.
Ukiangalia mheshimiwa, mimi kama mchungaji ya kujengewa makanisa
Na 22,000 ya kazi gani? Umejengewa makanisa mangapi?
hakuna.
Na hukujengewa kanisa, sio? Lakini bado ukaja kushawishi hao wananchi hao watu 2,000 kweli?
Mheshimiwa, naomba niongee kidogo. Mimi kama hilo kanisa ukizunguka ukiliona la hapo, yani lilivyochakawa nilipokuja kuliona nikasema kwa sababu kuna ufadhili wa kujengewa makanisa, mimi ikabidi nihamasishe watu, lakini baadaye nasema kweli hela zote nimempa huyu dada, na risiti tunaandikiwa na mkono kwenye karatasi plain paper, saa nyingine inapigwa muhuri ndo risiti. Nikalalamika sana kwa Chief Base, ni huyu Joyce amepiga muhuri na ninazo, anapiga muhuri kwamba umetoa 100,000 labda na 8,000, alafu anapiga saini yake, anapiga muhuri ndo risiti.
Anayewaandikia nani? Anawaandikia kwamba
Nimelalamika na nayo
mimi ninayo karatasi. Mimi ninayo mama, usibishe, ninayo karatasi.
ni nini, lakini mimi nikawa na imani kwamba kuna siku tutafanikiwa, lakini pesa zote nimempelekea huyu.
Na ulipeleka pesa za watu wangapi?
Nimepeleka pesa za zaidi ya watu 300
Kwa ajili ya kazi gani?
kwa ajili ya kupewa chakula, kujengewa makanisa na kuajiriwa.
Kati ya hao wangapi wamepewa chakula?
Hakuna hata mmoja.
Kati ya wapi hao wamejengewa?
Hakuna hata mmoja.
Kati ya wangapi wamepewa huduma za afya?
Hakuna.
Ulimpa pesa nani?
Huyu kesha wetu anaitwa Joyce.
Pesa ukapeleka wapi?
Nikadeposit kwenye akaunti.
Akaunti ya nani?
Waliotupa kwenye shirika ya kuweka hela tu.
Yeah. Na wewe mama, pesa za watu ziko wapi?
Ziko benki. Mmeweka benki eh?
Yaani kwamba tuliambiwa tujipote.
Kwa nini mlikuwa mnafanya kazi kwa jina la taasisi ambayo haijasajiliwa?
Tulipoona hizi barua tukaona basi ni kibali maalum. Tukaomba.
Barua inasemaje? Ofisi ya msajili ya jumuiya ya kijamii inakiri kupokea maombi ya usajili wa taasisi yenu.
Ndio.
Maombi yenu yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Mara taratibu hizo zitakapokamilika mtajulishwa. Wakati mkisubiri taratibu za usajili kukamilika, mnaelekezwa kuendelea na shughuli zingine za taasisi yenu. Pia kwa kipindi hiki hamtaruhusiwa kufungua matawi, kufanya matamasha na makongamano. Mnasisitizwa kuzingatia sheria. Sasa hamtakiwi kufungua matawi, makongamano na popote. Umeniambia wenyewe mko kwenye mikoa mingapi?
Minne.
Mikoa mingapi?
Minne.
Minne sio matawi.
Nimekuwa minne.
Mikoa minne ni nini?
Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Singida.
Sio matawi. Sio matawi.
Matawi mengine
Haya, hamruhusiwi kufanya makongamano wala kusema na wananchi. Mlifikaje hapa? Mlikuja kwa njia gani? Bluetooth.
kuendelea na sio shughuli zenu tumeshazianza tayari, kuhamasisha watu na kuwaeleza hali halisi.
Shughuli gani za kupokea hela za wananchi? Hamasisha watu kufanyaje mama? Kupokea hela. Mnahamasisha watu wawape pesa.
Ndio maana yake.
Hili jambo kweli limefanyika kinyume cha sheria, ila mimi nimejitahidi kupiga kelele na migogoro ya ndani ni mikubwa sana, na barua ninazo, message ninazo. Kwa hiyo naomba huruma kuliko hukumu. Mimi kama mchungaji, baadhi ya wachungaji tuliotapeliwa na mimi ni miongoni mwao, na tunaposemeshwa kwa ukali na maneno machafu ofisini kwetu, Mheshimiwa, naomba huruma zako kuliko hukumu yako.
Wewe ni mchungaji wa kazi.
Nakuomba sana mheshimiwa, nakuomba sana.
TAKUKURU wamechukua pesa 2,000 2,000. Wamechukua pesa zilizochukuliwa kwenye mipaka, wamekuambia ni 40,000 mkoa huu. Lakini wamechukua pesa hapa kijijini kwenye kitongoji hiki, na wananchi wamelalamikia na mheshimiwa mbunge, hizi za hapa wazitapike. Wamechukua pesa za hawa wachungaji milioni 85,000 kila mtu, watu 1,000 na hawa bwana watapike. Wewe nenda katoa ushahidi, wewe mchungaji. Umenisikia?
Ndio mheshimiwa.
Nenda mwenyewe TAKUKURU kesho.
Sawa.
Katoa ushahidi. Kamata huyu, kamata huyu, rudisha pesa za wananchi uliopora hapa. Naomba mnisikilize. Mmenisikia? Pesa zenu zitafanyaje?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.